Sasa hivi nimepiga turbo moja na niko oda. Sasa wewe sijui vipi mpaka sasa hivi ujenda kupata kitu cha turbo pale kwa Da Fresh mpango mzima, bila kuwasahau wadhamini.
Hili ni tamasha la tano la biashara Zanzibar ambalo miaka yote hiyo limekuwa likifanyika katika viwanja vya Maisara mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, ambapo pia kwa mwaka huu 2019 mwitikio kwa wafanya biashara umekuwa mkubwa tofauti na miaka iliyopita, kwani zaidi ya wafanya biashara 260 wamejitokeza katika tamasha hilo kutoka ndani na nje ya nchi.
Asante sana Babu Sungura.
Katika moja ya banda ambalo lilionekana kuwa na mvuto sana kwa watu wengi ni banda la Milkcom lililotushawishi na sisi kusogea na kujionea nini hasa kinaendelea. Tukakutana na George ambaye ni mtu wa masoko, akaanza kwa kutuelezea Milkcom ni nini.
Milcom ni kiwanda ambacho kipo Kigamboni, Dar es Salaam, na shughuli zake zaidi ni kwa ajili ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti zikiwemo yogurt, fresh milk, flavored milk, kuna maji ya afya na pia vile vile kuna soda za afya. Na kwa sasa hivi kiwanda hicho hicho cha Milcom kinazalisha bidhaa ya Dafresh Ice Cream, ice cream ambayo iko katika kiwango cha kimataifa zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar pia tupo na tumeshaanza kujitokeza katika masupermarket na maduka ya jumla na rejareja, na uzuri zaidi tumeshakubalika. Kwa hiyo watu wote nadhani wanakielewa kiwanda chetu, sema kuna vitu kidogo ambavyo hawajavijua na tayari tumeshaanza kuvileta madukani ambavyo ni soda za afya, na suni zitakuwa zimeshasambaa kwa Unguja, lakini kwa Dar es Salaam tayari vimesha kuwepo.
Ukipita maeneo mbalimbali visiwani Zanzibar, utakuta watoto pamoja na watu wazima wakiendelea kutumia bidhaa za Dafresh kama maziwa na ice cream kutokana na ladha zilizopo. Na hapa George anafafanua nini siri ya ladha hizo.
Ice cream ambayo iko tofauti na ice cream zingine ni kwamba hii ya kwetu ni premium. Nikizungumza premium nazungumzia level za kimataifa, nakuwa nimeshatoka nje kabisa. Kwa hiyo premium tumeamua kuileta hapa pia Unguja ili wasifaidi watu wa Dar es Salaam peke yao, kwa hiyo na Wazanzibari pia wafaidi. Hii imetengenezwa kwa maziwa, haina poda. Kwa hiyo atakapoitumia uhakika atarudi, atakuja kuchukua tena na tena na tena.
Kutokana na ugeni wa bidhaa hizi za Dafresh kwa Zanzibar, tukataka kufahamu mwitikio upo vipi, na hapa baadhi ya wanunuzi wanaelezea.
Da Fresh ice cream zake ziko kiwango zaidi, kwa sababu yale maziwa yanaonekana sasa ni tofauti na ice cream nyingine. Ice cream nyingine zinakuwa kidogo ladha yake haiko vizuri. Sasa wateja wetu wamependa zaidi kwa sababu yale maziwa yapo. Ice cream ni maziwa. Sasa wale maziwa wameingiza mingi zaidi, kwa maana hiyo imeleta taste vizuri zaidi.
Kwa yule ambaye hajawahi kutumia, ninamuomba asogee pale ambapo sisi tunapatikana Mikunguni, nyuma ya Sheri, atatupata sisi, na kama hawezi kufika hapo, supermarket zote za Unguja hapa sisi tuna supply. Kwa hiyo anaweza akafika supermarket yoyote ambayo iko karibu na yeye akakuta maziwa yapo.